Jambo na karibu katika Mwangaza wa Kididi awamu ya saa 10. Jina langu ni Sara Nzilani. Viongozi wa muungano wa upinzani sasa wamedai kuwa vijana wawili waliuawa na wengine 50 kujeruhiwa huko Kitengela baada ya polisi kudaiwa kufyatua risasi na vitoa machozi wakati wa hafla ya kisiasa iliyoandaliwa na kundi la ODM linaloongozwa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna. Tukio la hapo limezidisha shutuma za ukatili wa polisi, huku viongozi wakidai kuwa maafisa waliotumia nguvu kupita kiasi kwa raia wasio na silaha ambao hawakuchochea majibu ya polisi kwa njia yoyote. Wakizungumza na wanahabari katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City muda mfupi baada ya kuwatambua jamaa zao leo hii Februari 16, familia ya Vincent Ayoma, mmoja wa waliopoteza maisha katika machafuko hayo, wamesema alipigwa risasi ya jicho na risasi ikatoka nyuma ya kichwa chake. Umati wa watu wenye furaha ulilazimika kutawanyika kutoka kwenye mkutano wa Linda Wananchi huko Kitengela baada ya kurushiwa vitoza machozi kwenye umati huo na kusababisha machafuko kidogo kwa muda mfupi. Akizungumza baada ya kuzuru makao makuu ya polisi, Eugene Wamalwa amedai kuwa matokeo hayo yanaakisi mwelekeo mpana na ukiukaji wa haki za binadamu na unaofanywa na polisi na utawala wa sasa. Wakati muungano wa upinzani haukufaulu kukutana na Kanja, viongozi hao wameahidi kurejea katika afisi ya Inspekta Jenerali Mkuu wa Polisi Kanja siku ya Ijumaa ili kushughulikia masuala hayo, kwani viongozi hao hawatakutana na maafisa wengine wa nchi. Aidha, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka ameonya kuwa upinzani utaongeza suala hilo kimataifa, ukitaja Mahakama ya Kitaifa ya Uhalifu huko The Hague kwa kutaja wasiwasi wa haki za binadamu.
Kididi FM kukuhabarisha na burudani.
Na kwingineko ni kuwa safari za ndege zinazoingia na kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta zilicheleweshwa leo hii kufuatia kuanza kwa mwendo wa polepole wa wafanyikazi wa uwanja wa ndege wa Kenya. Mashirika mbalimbali ya ndege na mamlaka ya viwanja vya ndege vya Kenya KAA yameripoti usumbufu huo kwa kuonya kuwa ucheleweshaji wa utendakazi katika udhibiti wa safari za anga umeathiri baadhi ya kuondoka na kuwasili kwa JKIA. Shirika hilo la kitaifa katika ilani ya wateja limesema kuwa usumbufu huo unafuatia taarifa ya KCAA inayoeleza hatua za kulinda usalama wa anga na kuhakikisha kuwa huduma zinaendelea kama kawaida. Mamlaka hiyo imekariri kujitolea kwake kudumisha usalama na utendakazi bora katika viwanja vyote vya ndege vilivyo nchini na usimamizi wake licha ya mzozo unaoendelea. Haya yanajiri baada ya KAU kutangaza mgomo huu mnamo Jumatatu Februari 9 kupinga mazungumzo na makubaliano ya pamoja CBA yaliyokwama, kucheleweshwa kwa utumaji wa ada za chama na madai ya ubaguzi dhidi ya wafanyikazi wa kandarasi. Muungano huo ulishtumu usimamizi wa KCAA kwa kutaka kujadiliana na kukosa kutekeleza makubaliano ya muda mrefu toka mwaka 2015 licha ya mazungumzo mengi. Licha ya agizo la mahakama, KAU imeshikilia kuwa itachukua hatua za kiviwanda katika shirika la JKIA, ikisema kuwa mishahara ya wafanyikazi haijalipwa kwa miaka mingi na kwamba hawawezi tena kumudu gharama za maisha.
Kididi FM kukuhabarisha na burudani.
Na ubalozi wa Jamhuri ya Kenya mjini Moscow, Urusi, umeibua wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa visa vya Wakenya wanaosafiri nje ya nchi kupitia mipango ya kazi iliyotiliwa shaka na kuishia katika dhiki. Onyo hilo linajiri huku familia nyingi zaidi zikitafuta usaidizi baada ya jamaa zao kuripotiwa kukwama kufuatia ahadi za kuajiriwa pakubwa ambazo baadaye ziligeuka kuwa kupotosha au za uongo. Katika taarifa iliyochapishwa kwenye X, ubalozi huo umesema hivi majuzi umepokea maswali mengi kutoka kwa Wakenya waliosafiri hadi Shirikisho la Urusi baada ya kupata kazi kupitia mawakala ambao hawajathibitishwa na waajiri wa mtandaoni. Ubalozi umepokea idadi kubwa ya barua kutoka kwa ndugu, baadhi waliwasilisha moja kwa moja ubalozini na nyingine kutumwa kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Diaspora. Barua hizi zinaonyesha wasiwasi juu ya kesi ambazo watu binafsi wameripotiwa kuahidiwa kazi zinazolipwa vizuri na mazingira mazuri ya kazi kabla ya kuondoka. Hata hivyo, baada ya kufika Wengi waligundua kwamba fursa za ajira hazipo au hazitofautiani na zinatofautiana sana na zile walizokuwa wamejulishwa. Ujumbe huo umeeleza kuwa baadhi ya Wakenya wanaosafiri kupita njia zisizo halali za kawaida au zisizo salama huenda wakakabiliwa na vikwazo vizito wanapotafuta usaidizi nje ya nchi. Maafisa zaidi wamesema serikali ya Kenya inaendelea kusaidia raia nje ya nchi inapowezekana, lakini kuzuia bado ni chaguo salama zaidi. Ubalozi pia umetoa ushauri kwa Wakenya wanaopanga kusafiri kutafuta kazi na kuwataka wawe waangalifu na waidhinishwe kabla ya kuondoka nchini. Aidha, ujumbe huo umesisitiza kuwa usalama wa Wakenya wanaoishi na kufanya kazi nje ya nchi unasalia kuwa kipaumbele cha kwanza kwa serikali ya Kenya.
Kididi FM, kukuhabarisha na burudani.
Na katika habari zingine ni kuwa naibu rais Kithure Kindiki amepuuzilia mbali madai kuwa kiti chake kiko hatarini, akiwaambia wafuasi wake huko Meru kwamba anasalia kutawala kama kiongozi wa pili wa Kenya. Akizungumza katika soko la Kariene, Kindiki amewataka wananchi kupuuzilia mbali uvumi kwamba wengine walikuwa wakipanga njama ya kumng'oa madarakani kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Matamshi yake yanakuja huku kukiwa na wito unaoongezeka huko kutoka kwa Orange Democratic Movement kutaka naibu rais aingizwe katika mpango wowote wa muungano kabla ya mwaka 2027. Chama hicho kimetangaza wazi wazi nia ya nafasi hiyo kama sehemu ya muungano na ya mazungumzo ndani ya serikali pana na iliyoundwa na muungano wa demokrasia wa Rais William Ruto, UDA. Aidha, Kindiki ameshughulikia wasiwasi kama huo na kuwaambia wafuasi wake wasiwe na wasiwasi kuhusu kelele za kisiasa.
Kididi FM, kukuhabarisha na burudani.
Na katika rubaa za kimataifa ni kuwa mkutano wa usalama wa Munich wa mwaka huu, mwaka 2026, umemalizika Jumapili baada ya siku tatu za mijadala kuhusu migogoro inayoshuhudiwa kote ulimwenguni, ikiwa ni pamoja na vita vya Ukraine na mzozo wa Mashariki ya Kati. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani, Marco Rubio, amesema Marekani haina nia ya kuifanya Ulaya kuwa kibaraka, lakini mshirika ambaye atakuwa tayari kuunga mkono maono ya Rais Donald Trump na ya kufufua utaratibu wa kimataifa. Hata hivyo, muungano huo wa Munich umeshuhudia ukosoaji hasa kuhusu nafasi na ushiriki mdogo wa bara la Afrika, hasa kutokana na kuwa mijadala katika mkutano huo haikuangazia kwa kina migogoro inayokumba Afrika kama vile Sudan, mashariki mwa DRC na katika kanda za Sahel.
Kididi FM, kukuhabarisha na burudani.
Na mwisho wa Mwangaza wa Kididi awamu ya saa 10. Jina langu ni Sara Nzilani. Kididi Jioni inang'oa nanga.